Tuelekee huko nchini Iran. Makamanda wakuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC wamemtaka kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei kufuta fatwa yake ya muda mrefu ya kupiga marufuku utengenezaji na matumizi ya silaha za nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Telegraph ambalo limeripoti siku ya Jumapili. Inadaiwa kwamba walidai kuwa kumiliki mabomu ya atomiki ni muhimu kwa maisha ya taifa hilo, huku kukiwa na shinikizo kutoka kwa wapinzani wa nchi za Kimagharibi. Fatwa ya Ayatollah Ali Khamenei imetolewa katikati ya miaka 1990 na kutangazwa hadharani mwaka 2003. Inakataza kwa uwazi utengenezaji, hifadhi na matumizi ya silaha za nyuklia, ikiziona kuwa ni kinyume na kanuni za Kiislamu. Amri hii imekuwa msingi wa msimamo rasmi wa Iran kuhusu silaha za kinyuklia. Ikumbukwe Iran ni moja kati ya mataifa ulimwenguni yanaongozwa katika mifumo ya dini ya Kiislamu, na hivyo kwa mujibu wa fatwa ambayo ilitolewa na Ayatollah Ali Khamenei miaka 1990 imekataza juu ya matumizi ya silaha hizo. Lakini makamanda wa IRGC wamemwambia Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wao mkuu wa kidini, kwamba katika dunia ya sasa ili taifa liweze kuthaminika lakini kuheshimika, lazima liwe na silaha za nyuklia na ikiwezekana liweze kuzitumia ikiwa kutakuwa na uonevu kutoka mataifa mengine. Hata hivyo, ongezeko la hivi karibuni la mvutano wa kikanda, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya anga ya Israel kwenye vituo vya kijeshi vya Iran karibu na Teheran, kumezidisha mijadala ya ndani kuhusu mikakati ya ulinzi wa kitaifa, kulingana na shirika la habari la AP. Mashambulizi hayo ambayo yalilenga maeneo yanayohusiana na utengenezaji wa makombora ya Iran na utafiti wa zamani wa nyuklia yamesisitiza udhaifu katika miundombinu ya ulinzi ya nchi hiyo, chombo hicho kimeripoti. Kwa kuzingatia maendeleo hayo, viongozi wa IRGC wameripotiwa kuelezea wasiwasi wao kwamba kufuata fatwa hiyo kunaweza kuiacha Iran ikiwa tayari kukabiliana na vitisho vilivyopo na kwamba upatikanaji wa silaha za nyuklia ungetumika kama kizuizi chenye nguvu dhidi ya wapinzani. Ni kweli Israel ina makombora mazito, ina makombora yanayoweza kutoka bara moja hadi bara nyingine, makombora ya ballistic ambayo yana uwezo wa kuruka hadi kilomita zaidi ya 5,000. Lakini katika kipindi cha zama hizi mataifa mengi yamekuwa yakijinadi kwa kuwa na silaha za kinyuklia ambazo zimeweza kuwalinda kwa muda mrefu, wanasema viongozi hao wa kijeshi wa IRGC. Khamenei ameeleza uhusiano kati ya Iran na mataifa magharibi kwamba umedorora tangu kuporomoka kwa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kufuatia Marekani kujiondoa mwaka 2018. Hii imesababisha kurejeshwa kwa vikwazo vya kiuchumi na kuongezeka kwa kutengwa kwa Iran kidiplomasia. Licha ya changamoto hizo, Ayatollah Ali Khamenei amekuwa akitupilia mbali matarajio ya mazungumzo na Marekani na kuyataja mazungumzo hayo kuwa yasiyokuwa ya busara na yasiyokuwa na heshima. Upinzani thabiti wa kiongozi mkuu dhidi ya silaha za nyuklia unatokana na mafundisho ya kidini na hesabu za kimkakati zinazolenga kuzuia kutengwa zaidi kimataifa. Wachambuzi walionukuliwa na gazeti la Telegraph wanadokeza kwamba iwapo Ayatollah Ali Khamenei angezingatia upya fatwa hiyo, inaweza kuashiria mabadiliko makubwa katika sera ya ulinzi ya Iran ambayo huenda ikapelekea kuharakishwa kwa maendeleo ya nyuklia. Hatua hiyo huenda ikazidisha mvutano kati ya Israel na washirika wake wa Magharibi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni makomando wa kijeshi wa IRGC kwa maana ya jeshi la mapinduzi la Kiislamu la Iran wakimwomba Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wao mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, kwamba katika nyakati hizi ni nyakati ambazo anapaswa kubadilisha fatwa zake, kwamba badala ya kutotumia makombora ya nyuklia lakini kuyamiliki, wakati huu ni wakati sahihi wa kuweza kumiliki makombora hayo katika kile wanachosema kwamba ni kujilinda kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.